من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلى الله عليه. وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد، وتلوم على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد.
اللهم صل وسلم عليه.
وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله، والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا.
الكمال، وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله، وأقبل عليه غاية الإقبال، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به، فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويكتب بها بعناية الله في حفظه، وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صفوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف بوجهه وحبه.
Tunakwenda na muda mwingine. Sisi ndio tuliokuja hapa ndio watu wa kumswalia Mtume. Sasa unasema soko halikujaa. Wewe umeshafika sokoni. Wewe umeshafika sokoni usema soko halikujaa. Ushafika hapa ndio uliopangwa kumswalia Mtume. Ambaye hakuja hapa hakubahatika, hakupangwa kumswalia Mtume leo hapa. Basi muda ulioko kiendelea kusubiri wageni wengine wanakuja. Naibu mudiri kutoka makao makuu Shamsia amekuja, anaendelea kupata riziki na aliyokuja nao. Tusubiri kupata mlango mwingine kutoka kwao, lakini muda huu kidogo tuweze kupata maneno, lakini kabla ya kupata maneno tuweze kutambuana kiasi fulani.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuhudhurisha katika vikao hivi vitukufu, vikao vya kutajwa Mwenyezi Mungu na kutajwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nami nimeonekana kwamba niweze kuzungumza angalau dakika chache, lakini nyuma yetu kuna masada. Ukisoma katika ilmu al-mantiq kuna kitu akiita muqaddam na kuna tali, na mara nyingi muqaddam ndio hutangulia halafu ndio ije tali. Idha talaat shamsu fanaharu mawjudu, kwamba likichomoza jua basi ndio mchana hupatikana. Kwa hiyo annaharu tatawaqaf ala tului shams, mchana unatawaqaf ikiwa jua halijachomoza. Lakini pia kuna kitu akiita al-illa na kuna maalul. Unapoona moshi basi ujue kuna moto. Kwa hiyo moshi ule ni illa, maaluli ni ule moto. Tukiwakusudia wazee, sisi moshi tu, walivyochomoza wao ndio sisi tukaonekana, na ndio maana lazima tutasharafu na wao, kwa sababu lau si wao tusingeonekana sisi. Mwenyezi Mungu awabarikie na azidi kutupa baraka zao. Dakika ni chache nilizopewa na sistahiki kuzungumza mbele zao, lakini kwa sababu aliyenipa naye ni mkubwa wangu, kwa hiyo imekuwa ni amri. Al-amru min al-a'la ila dani liltizami lujubi. Kwa hiyo nitazungumza kwa uchache kwa kutekeleza amri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratu Yunus aya ya 58, qul bifadlillah, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehma za Mwenyezi Mungu, fabidhalika falyafrahu, kwa hayo na wafurahi, huwa khairum mimma yajma'un. Kila kitu sasa ni dalili, sio?
Ulizwa kwa nini useme qul bifadlillah, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Fadhila simetajwa fadhila moja hapa, bora sema jamu fadhila za Mwenyezi Mungu. Hakusema fadhail, amesema fadhil, lakini ni masdaru mudhafu. Masdar ikiwa ni mudhafu taumu, fadhila za Mungu, rehema za Mungu, pamoja na ikhtilafu ya ulama kwamba fadhila ni Qur'ani, ni Uislamu, rehma ni mtume, ni janna. Lakini kwa tafsiru al-Qur'an bil-Qur'an ni kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo rehma hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi hapa tuko kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akasema qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Na kwa jumla hii iliyokuja yatufahamisha hapa kwamba kuna istiqlalul farhi bikulli wahidin minhuma, tuweza kufurahi na kimoja kimoja tu. Ikiwa tutachukua kwamba fadhila ni Uislamu, basi tunaweza kufurahikia kwa Uislamu tu, ya tukafanya hadhara kwa ajili ya kufurahikia Uislamu. Ikiwa tutasema ni Qur'ani, tuweza kufanya hadhara kwa ajili ya kusherehekea nini? Uislamu. Ikiwa rehma tutasema ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio hapo imetukusanya. Kwa sababu gani? Qul bifadlillah wa birahmatihi, bei imerudia mara mbili, harufu jari. Manake mara nyingi ikija atfu ina maana ya kupunguza. Ndake useme jaa Muhammadun wa jaa Aliyu, lakini sasa hii wao ya kupunguzia kwamba jaa Muhammadun wa Aliyu. Kwa hiyo ilikuwa pia waweza kusema qul bifadlillah wa rahmatihi, lakini akasema wa birahmatihi. Kwa nini bei imeingia? Kwamba waweza kufurahia kimoja kimoja katika hivi. Fabidhalika falyafrahu, kwa hayo yaliyotajwa hiyo fadhila na rahma, falyafrahu, na wafurahi. Lakini maamuli yameondoshwa. Falyafrahu bimadha, ni ile ile kule nyuma, bifadlillah wa birahmati. Lakini sasa mbele haiko, imeondoshwa kwa maana. Inapoondoshwa maamuli, basi huenea taumu, kwamba nyinyi mnavyofurahi mufurahi kwa namna yoyote ambayo mwaweza kufurahi, msipetuke tu mipaka. Hiyo ndio maana ya kuondoshwa maamuli. Wallahu yahdi ila dari salam. Wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wallahu yad'u ila dari salami. Maamuli yuko wapi? Anawalingania kina nani ila dari salami? Lakini angalia kule mbele, wa yahdi man yasha. Kwenye yahdi man yasha akamtaja maamuli, kwa sababu hii haienei. Wallahu yad'u ila dari salam bimaana yad'u ibadahu, huwalingania waja. Al-ibad ni ismu ama, Lakini wayahdi mayasha ila siratim. Kwa sababu hii ni akhasu minal aammi, ikabidi atajwe maamuli kwamba hawa wanaoongozwa hawa ni khususia, si umumia. Kwa hiyo hata sisi tuna haki ya kumfurahikia Mtume Muhammad, hata tugaregare kwenye matope kwa ajili ya Mtume Muhammad, sawa tu, mujarrad tusipetuke mipaka. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man ahabbani kana mai fil janna. Man ni umumi, yoyote atakayenipenda mimi basi huyo ndakuwa naye katika pepo. Laula alhawa lam turqi daman ala talali wala ariqta li dhikri albani wal ala.
Nabii Muhammad,
Sisi tumetoka huko mbali huko, watu wametoka tangia Tanga, wengine masharifu wametoka Lamu. Ni yale mapenzi tu ndio yamewavuta, wakaona hakuna kulala, kila wakimfikiria Mtume aswaliwa huko, usingizi haukushuka. Amin tadhakuri jiranin bidhi salami mazalta dama anjara min muqlatin bidami. Imam Busiri anavyoeleza, yani amefikia hatua kwa kumpenda Mtume, kwa kumfikiri Mtume, kwa kumwaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, machozi yake na damu vimechangamana, huwezi kujua damu ni ipi na machozi ni yapi. Ndio maana mazajta daman hakutumia ikhtilat, maana kuna mazji na kuna ikhtilat. Mazji kama tulivyosoma katika ilmu ya nahau, kuna tarkibul mazji, yani tarkibul mazji ni kuichanganya ismu na ismu kwa namna ambayo huwezi kupambanua kwamba hii ilikuwa hapa na hii ilikuwa hapa, kama Baala Bakka. So ukaona ni ismu moja, lakini kumbe kuna Baala na kuna Bakka. Kwa hiyo akachanganya yale machozi na damu, ikawa haifahamiki machozi ni yapi na damu ni ipi. Lakini hayo yote ni kwa ajili ya kumfikiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kama tutamfikiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tutampenda Mtume, tutamtia Mtume katika nyoyo zetu, tutaweza kufaulu. Na hayo yote hayawezi kuwa ila ni kwa ilmu. Manake ukishamjua mtu ndio utaweza kumthamini. Ukishajua yule nani ndio utajua thamani yake. Lakini ikiwa humjui, utamwacha tu apita zake aenda, hujui thamani yake. Ndio maana tukahimizwa sana tusome. Man fatahu ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'a liwafati wa dhatul fata wallahi bila ilmi wattuqa idha lam yakuna fala itibara lidhatihi. Imamu Shafi asema mtu akikosa ilmu ujanani, wewe mpigeni takbira nne kashakufa.
Nabii Muhammad.
Wa dhatul fata bila ilmi wattuqa, dhati ya kijana ni ilmu na uchamungu, sio ilmu tu, ilmu na uchamungu. Idha lam yakuna fala itibara lidhati, ikiwa wewe huna ilmu huna uchamungu, basi hakuna mazingatio katika ujana wako. Kwa hiyo katika hadhara kama hizi zitufundishe pia kujitahidi kusoma, si kuhudhuria tu kwenye mawalid, lakini darasani hatuhudhurii. Kwa sababu baada ya safu hizi zikiondoka, ikiwa sisi ni kupiga matari tu, wale jamaa watatushinda wale, maana wasoma, na si lazima tusome tutetee haya. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia atupe baraka kwa hudhuri ya mabwana wakubwa hawa kutoka katika safari ya mbali ambao ni wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka hapa. Kwa haya aliyozungumza, Mwenyezi Mungu ayathibitishe, yaingie katika vifua vyetu na tuweze kuyafanyia kazi. Wal kamalu lillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Mwenyezi Mungu akujalie. Allah akubariki. Kwa meza iliyohudhuria, Mwenyezi Mungu akukunjulie fahamu hizo ziendelee. Nitamkaribisha mwanangu Ustadh Yasini. Ameongea kwamba walioko nyuma yetu wakiondoka tutakuja shindwa na hoja. Lakini juzi kuna mahala asirefushi cha kusema, wamebishana vijana mitaani huko. Sasa mmoja akanipigia simu asema, Ustadhi, eti kuna kijana mmoja hapa anasema mbona hasa kama ni maulidi wanasoma soma vitu vingine, hawasomi tu milango tu ya maulidi ya kumswalia Mtume. Yaani tusome tu kama ni alijana tuikiisha mlango wa pili. Basi na mimi nikamwambia basi umwambie hivi, rudia tena. Kamwambia mwambie hivi, na wewe kuna siku ulioitiwa chakula nyumbani kwamba baba chakula na mboga kimeiva? Uliwahi kuitiwa hivyo chakula? Baba chakula na mboga kimeiva, au chai na andazi imeiva? Unaitiwa chai. Hasa ukija chai kuna sasa mihogo, sivyo? Chakula kimeiva. Kamwambia mjibu hivyo, wala hakuna haya. Mwambie uliwahi kuitiwa baba, uliwahi kuita baba yako baba chakula na mboga kimeiva? Uliwahi kuitwa hivyo? Unaitiwa baba chakula kimeiva. Ukija hasa kwenye chakula ndio kuna nyama, kuna samaki. Hasa na sisi tajalla alhaqu fi alami kudusihi alwasi' tajalli yankadha bintishari fadli, na kuendelea mbele. Mboga zake sasa, ya Rabbi swali ala nabi manja nabi, hizo ndio mboga za maulidi. Bwana tambulisha wageni uliokuja nao, karibu. Siwajui majina wageni wetu kutoka kwa mudiri wa Daru Mudathir. Karibu Sheikh, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilih, wa rafa'na laka dhikrak. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia katika usiku wa leo tukaweza kujumuika na Waislamu wenzetu wa sehemu hizi katika jambo kubwa, jambo tukufu, jambo bora la kumshashia na kumsherehekea na kumfurahikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika hakuna katika ulimwengu jalsa yoyote ambayo kwamba watu watakusanyika iwe ni jalsa tukufu kuliko jalsa kama hii au jalsa inayofanana na jalsa kama hii. Kwa nini jalsa hii isiwe tukufu wakati ni jalsa ambayo kwamba imekaliwa kwa sababu ya kumshughulikia mtukufu, mtukufu ambaye hakuna mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka zaidi yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya tulizosomewa na qari wetu mwanzo kabisa wa Maulid, akituelezea habari za Sayyidina Yahya na habari za Sayyidina Isa, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu atutangazia mazazi ya Sayyidina Isa, atutangazia mazazi ya Sayyidina Yahya, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Hakika mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yametangazwa zaidi na yameelezwa zaidi, lakini ni kwa wale ambao kwamba watakaoyafahamu, ni kwa wale ambao kwamba wenye kuzingatia, ni kwa wale ambao kwamba watakaoisoma Qur'ani na kuielewa. Mzungumzaji aliyenitangulia ndugu yetu ametuhimiza masala ya kusoma, na ni kweli tuna haja ya kukithirisha kusoma, lakini pia vile vile tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao kwamba wanaosoma katika wasiokuwa sisi, ambao ni ndugu zetu, ikhwanuna baghau alaina, hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape ilmu na awape na hidaya, kwa sababu mara nyingi wanaosoma katika wao zikawa zitasomeka, huwa wanarudi na kuiona haki na kuifuata. Kila anayesoma katika wao akasoma sawa sawa, zikawa ni zenye kusomeka na akawa ni mwenye kuelewa yale aliyoyasoma, basi huwa ni mwenye kurudi katika msimamo wa kisawasawa katika tarika hii na njia hii ya Ahlu Sunna wal Jamaa, kama tulivyowashuhudia wengi. Na wale ambao kwamba bado ni wakindani, bado ni washindani, bado wameshikilia misimamo yao, ni moja katika matatu. Imma ni kwamba bado hawajasoma, kama tulivyoona katika minakasha iliyofanyika hivi karibuni ya kudhihirisha ujahili, ya kudhihirisha kutokuwa na ilmu, ya kudhihirisha uchache wa ilmu, na walitangulia kusema kwamba ilmu chache ni udhia. La pili inakuwa ni hasad na hiqd ambao kwamba iko ndani ya nyoyo ya baadhi ya watu kama hao. Amesoma lakini hakurudi katika msimamo wa kisawasawa, basi huwa ni hiqdi na hasadi ambao kwamba imemjaa ndani ya moyo wake. Hana tofauti mtu huyu na wale makafiri makureishi ambao kwamba walokuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waloshikilia misimamo yao, na huku wakimjua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika haki, na huku wakitambua kabisa kwamba alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki, lakini kufaran hasadan min indi anfusihim wadda alladhina utul kitaba law takfuruna kufaran hasadan min indi anfusihim, hasad ambao kwamba wako nayo katika nyoyo zao ndio ilowapelekea. Itakuwaje Muhammad kijana wa juzi amekuja, sisi tuwe nyuma yake tumfuate yeye? Mmoja alienda kwa mfalme ambaye kwamba ni Herakl, akawekwa chini na kuulizwa maswali, akiwa ni Abu Sufyan ikiwa sikosei, kuulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallama, na akaahidi kusema kweli kuhusu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipomaliza kueleza yote aliyoyaeleza, Herakl akamwambia, wallahi ikiwa hayo unayoyasema ni kweli, basi huyo Muhammad atakuja kumiliki hiki kiti changu cha enzi nilichokikalia, kwa sababu alikuja na njia ya kisawasawa, alikuja na risala ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hivyo ndiyo ambao kwamba misimamo ambao kwamba tuko ndani yake ni misimamo ambayo kwamba ina sanad, ni misimamo ambayo kwamba ina cheni ambayo kwamba imeungana kutoka kwetu sisi mpaka kufika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa huwa hawahitaji hoja wala huwa hawahitaji dalili. Ni kama alivyotuelezea shekhe letu hapa. Mbona hamusomi milango peke yake, mwatia na kasida katikati? Basi dalili zao zahitaji dalili kama hizi. Waambiwa hiki ni chakula na huu ni mchuzi wake. Na hawaachi kila leo kuzusha hili na hili, kusema hili na hili. Lakini ule muda wa kubishana, muda wa kuvutana, muda wa kujibizana umepita. Sisi kama watu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, sisi kama watu wa tariqa, tunatakiwa tuwe na misimamo yetu, tuangalie mambo ya kuupeleka mbele Uislamu, tuangalie mambo ya kuvinusuru vizazi vyetu. Vijana wa Kiislamu wamelengwa vibaya sana na maadui wa Kiislamu. Maadui wa Kiislamu wameyaleta haya na kuyaleta mengine ambayo kwamba ya kutushughulisha, ili makusudi Waislamu tusishughulike na yale ya muhimu ambayo kwamba ni kuilea hii jil, hiki kizazi ambacho kwamba kinachokulia katika maadili ya kisawasawa. Na ikiwa sisi tutaghafilika na hili, tukawa tushashughulika na haya wanaotushughulisha nayo, itatupelekea sisi kufeli katika yale ambayo kwamba ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotaka kwetu. Tukiangalia tumepigwa na kuringizwa kwa kila namna, mambo ya LGBTQ ambayo kwamba yanayoendelea, mitandao ambayo kwamba ya kuleta fasadi katika majumba yetu na katika miji yetu. Kila ukiangalia, kila leo kuna zuka hili, mara kuna zuka lile. Aliyelengwa zaidi ni kijana wa Kiislamu kutolewa katika maadili yake. Hapa katika mambo ambayo kwamba tumeyasikia kutoka kwa mudhiri wetu ambayo kwamba yametufurahisha sana katika kijiji hiki tulipofika, ni kuwaona mabanati wadogo wameltazim na hijab. Haya ni mambo ambayo kwamba katika miji tukienda miji mingine, hususan katika siku za furaha kama hizi, unaona mabanati hususan wakiwa wasichana wadogo wanatembea waziwazi. Banati anavalishwa nguo ya waziwazi na hijabu kichwani hana, amesongwa misongo ya kidesign design. Almuhimu ni kwamba watu wametasahal na kudharau masala ya hijabu kwa mabanati wadogo, kitu ambacho kwamba kinampelekea binti kama yule akikulia katika hali ile, kesho na kesho kutwa haoni ni uzito yeye kujiweka katika mitandao akiwa katika hali ile, kujiweka katika TikTok akiwa katika hali ile, kujiweka katika barabara za waziwazi akitembea bila ya kujali, kwa sababu amekosa maadili na amekosa misingi kuanzia udogoni mwake. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba Waislamu tunatakiwa tuyaangalie. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba Waislamu tunatakiwa kila mmoja wetu awe na hamu katika jamii ambayo kwamba inayomzunguka, kuangalia ni mambo gani ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam alituhimiza. Leo Waislamu wameanza kuyatupa mambo kama hayo. Ili tuyarudishe, turudini katika mstari alotuchorea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tuweze kufika mbele ya Mwenyezi Mungu salama. Lakini ikiwa tutatasahal na kudharau mambo kama haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuagiza kwamba itatufika hatari. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Walikuwa hawakatazani yale machafu ambayo kwamba wanaoyafanya. Leo Waislamu tumeshughulishwa na hizi na hizi mambo ambayo kwamba hayana misingi, mambo ambayo kwamba si ya muhimu. Matokeo yake tumekuja kuacha mambo ya muhimu katika Uislamu wetu. Tumedharau kuhimizana katika mambo ya muhimu katika Uislamu wetu. Ukipita katika misikiti ya Waislamu, baadhi ya sehemu utakuta vijana wa Kiislamu hawajui kutekeleza swala tano. Kama masala ya ilmu tuliohimizwa, ni watoto wangapi wa Kiislamu ambao kwamba leo hawajui swala yao?
Wacha kujua masala mengine ambayo kwamba ni masala ya juu katika furudhul kifaya. Watu hawajui fardhu ain, watu hawajui kutekeleza tahara yao, watu hawajui udhu wao, hawajui sala yao. Leo waenda kuwakusanya watu kama hawa ambao kwamba hawajui udhu wao, hawajui swala yao, kisha wawekea muhadhara kuwaambia kwamba maulidi ni bid'a, kisha wawekea darsa kuwaeleza kwamba khitma haifai, kisha wawekea darsa kuwaambia kwamba haifai kumsomea maiti talqin, kisha wawekea darsa kueleza masala ambayo kwamba hayana uzito wala hayana umuhimu mkubwa katika Uislamu. Kijana kama yule, mzee kama yule ambaye yeye hajui kutekeleza ibada zake za kisawasawa, umemweka katika hali gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haya ndiyo masala ambayo kwamba ndugu zangu Waislamu tunatakiwa tuyape kipaumbele, tuangalie ni yapi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alokuja na akayapa umuhimu katika Uislamu wetu. Tutangulizeni al-ahamu fal-aham, tutangulieni yale yaliyokuwa muhimu na yale yaliyokuwa muhimu zaidi katika mikusanyiko yetu, katika mikutano yetu, katika kuzungumza kwetu, katika kuhimizana, katika kusomeshana kwetu. Tusomeshane kwanza furudhul ain, ilmu alhal, mtu ajue kitu gani ambacho kwamba anachotakiwa kufanya katika Uislamu wake, katika miamala yetu, biashara zetu. Mambo mangapi ambayo kwamba Waislamu wanaoyafanya ya haramu, ya kumfanya katika biashara yake ingie pato lake liwe ni pato la haramu, na mtu haelewi wala hajui kwamba kile analolifanya ni la haramu. Ndugu zangu Waislamu, ya kuzungumzwa ni mengi, na mashekhe zetu mashallah hapa wamejaa. Nafikiri mimi nimetangulizwa katika wao, ikiwa ni mdogo wao pengine kiumri na kiilmu, ili pengine niweze kusafisha ile barabara na wao waweze kujajaliza na kuyatimiza kwa njia iliyokuwa nzuri zaidi, na pale ambapo kwamba pengine nitakuwa nimeteleza waweze kurekebisha. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyosikia, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhair wa a'anahum alayhi, waffiqna lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa salamu alaykum wa afwa minkum.
Tuweni makini, tupokee elimu zinazosemwa hapa. Kuna elimu nyingine mwalimu anaweza akafundisha darasani miaka 4 5 hujasikia, ila kwenye hadhara hizi utapokea faida. Shekhe anafundisha miaka 8, afundishe darasani, lakini kwenye hadhara kama hizi ndio shekhe anafumua, tunaita kufumua. Ndio anafukua sehemu. Ah, shekhe umezungumza maneno leo sijasikia. Ndio hasa akwambie mwenyewe chumbani. Mwenyezi Mungu atujalie, tuwekeni makini. Saidi Darus Ba Hassan, tunakuomba tupate maneno kutoka kwako. Wageni kama mlivyosikia kwamba wametokea maeneo mbalimbali, kimfano labda mtu kutoka Tanga na Lushoto au Moshi na Tanga, ni Tanzania hivyo hivyo, lakini sehemu mbalimbali. Sasa huko kuna Malindi, kuna sehemu gani? Saidi, karibu. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala sayyidil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hulul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa hakika haya si makamu yangu ya kuzungumza kwa sababu mbili ama tatu. Sababu moja, watanitolea ushuhuda hawa ambao kwamba tumekuja nayo katika safari kwamba mimi si mzungumzaji hodari katika mahafili kama haya. Kwa hiyo ndo sababu kusema kwamba mimi makamu haya hayakuelekea ni kuwa ni yangu, kwa sababu si mzungumzaji. Alhamdulillah, tumekuja na wazungumzaji wingi kushotoni, kuliani. Wao Ustadh Abedi alikuwa wachague wao wazungumze, sisi tuhudhurie tu.
Pia si makamu yangu kwa sababu kuna wakubwa zangu kiumri, kuna Ustadh Talib, kuna Sheikh Samiri, kuna wazee wangu ambao kwamba siwajui. Makamu haya yalikuwa yawe ni yao, sisi tuwe chini yao tupate faida, lakini pia kutekeleza ile mfano wa Kiarabu usema al-imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab, kufuata amri ni bora zaidi kuliko kuwa na adabu. Wewe kuwa na adabu kupindukia, lakini ukiamrishwa hutekelezi. Faida ya adabu yako ni nini? Kuwa mtiifu mbele ya mzazi wako, akikwambia lete, kaa, simama, lakini hufuati adabu, hufuati amri zake. Ndio tukasema alimtithalu al-amri khairu min suluki al-adab. Kwa hiyo kwa nia zao mzuri, inshallah na sisi Mwenyezi Mungu atufungulie kwa baraka zao, kwa baraka za wazee waliotangulia, inshallah na sisi tutukue jukumu lao kama namna wao walilibeba jukumu kama hili. Yangu atakuwa ni machache tu, kwa sababu hapa tumesikia mimi nikieleza na shairi akisema idha kana hadha kafira jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi kulli ithnain daiman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada fama dhannu bi'abdi alladhi tula umrihi bi ahmad almasrura wa mata muwahhada. Sallu ala rasul. Kama namna alivyoeleza mtangulizaji wa hafla, sisi tulikuwa hapa ndio tumejaliwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu mshairi asema ikiwa huyu kafiri ambao kwamba aliupiga vita Uislamu, lakini akapata baraka kwa kitu kichache tu, ikawa ndiyo sababu ya kufutia, ya kukhafifishiwa adhabu, kwa sababu ile ambayo kwamba alifurahi kwamba mtoto wa ndugu yake amezaliwa ama kumezaliwa mtoto nyumbani katika familia yao, akafurahi mpaka akamwata mtumwa wake, msuria wake huri kwenda kumshughulikia mtoto ambao kwamba hata hajulikani kwamba atakuwa ni mtumi. Ikaja riwaya kwamba kila siku ya Jumatatu akhafifishiwa adhabu kwa kufurahikia tu kwamba kuna mtoto amezaliwa. Suala akauliza, fama dhannu bil abdi alladhi tula umrihi bi ahmad al masrura wa mata muwahada. Vipi fikra yako mtu ambao kwamba amezaliwa katika Uislamu, amepata malezi ya Kiislamu mpaka amekulia miaka kadhaa ni Muislamu, asherehekea amswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mafumo kama haya, huyu ataadhibiwa? Ni kwamba haadhibiwi. Ikiwa mtu siku moja tu alifurahi kwa sababu ya mazazi ya Mtume, kefa mtu ambao kwamba umri wake wote ameutolea kwa kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwetu tukue bishara kama hii kwamba na sisi tutafinikwa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutapata maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kukaa majalisi kama haya kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa riwayati nyingi ambazo kwamba zimeelezwa, mwenye kuniswalia mimi mara moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtakia rehma mara 10. Kila ukiongeza na Mwenyezi Mungu akuongezea fadhila na rahma. Leo ukihesabu kuanzia tuanze hafla kama hizi, tumesema Allahumma salli wa sallim alayhi mara ngapi? Kisha ni kama haya tuambiwa kwamba hayafai mambo kama haya, dalili gani? Mtume hakufanya. Leo kwa faida ngapi sisi tutaipata hapa kwa tukiondoka? Sasa watatuambia kwamba basi kukaa kupiga gumzo bila faida ndio bora, au utakaa kuanzia saa 10 mpaka jioni umepata faida gani? Ndio salafi na saleh wakatuwekea hafalati kama hizi na kutukusanya kwa sababu tukithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa aya Mwenyezi Mungu atuambia fadhkuruni adhkurukum, ama fadhkurullaha dhikran kathira. Taban waweza kumswalia ukiwa peke yako, lakini kuna ubaya gani tukikusanyika Kisha tukahimizana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtaja Mwenyezi Mungu. Mambo yote haya ni ile tuliambiwa kwamba ni hikdi na hasad, kwamba hawa wavuna mazuri, ngoja tuwaharibie mazuri yao, tuwapoteze, tuingilie katika mambo mengine, mukhadarati na zitu za anasa kilimwengu. Yo mtu amewata shughuli zake, tumetoka masafa ya mbali, hatukulipwa, hatukulazimishwa, hatukukokotwa, ni mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuja kutangaza sha'air din. Kwani tuseme watu hapa hawajui kusoma maulidi, hawajui kuendelesha kasida, lakini tumekuja kusharafishana na kuhimizana na kupanana moyo kwamba mambo kama haya tuyashikeni, kwa sababu tukiyashika sisi ambao kwamba tutajiona ni wakubwa, na kizazi kitakachokuja kitaendeleza mfumo kama hunu. Lakini tukikatana, kila mtu akisoma nyumbani kwake, kila mtu akisoma msikitini, kisha baada ya muda kitakuwa hakuna hizi sha'air din. Ndio tukasababu tukatoka, kila mtu amekuja kutoka mbalimbali, Tanga, Lamu, Malindi, kwengine kwengine, miji mikoa ya hapa siyajui, lakini sote tumekuja kwa sababu kuadhimisha jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa baraka kama hizi na mambo kama haya, Mwenyezi Mungu atulipe kheri inshallah taala. Mwenyezi Mungu atupe moja kwa 10, 10 kwa mpaka 700 ila adhafa mudhaafa. Kwa haya machache inshallah naona yatakuwa yametosha. Ikiwa nimepata faminallahi, ikiwa nimeteleza au nimekosea, basi anuksani minni wa uridu afwan minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh. Alhamdulillahi ala kulli hal, wassalatu wassalam ala khairi rijal wa ala alihi wa ashabihi khairi sahbi wa al, amma ba'd. Amma ba'd, watukufu wa Islamu, nimesimama haswa kwa kutoa shukurani. Niliposimama ilisemwa kwamba sasa ni wakati wa kusikiza maneno. Maneno yaliyosemwa tangu saa 3 mpaka hivi sasa ni maneno makubwa, maneno kafi kabisa. Mimi nishukuru Mwenyezi Mungu, nchi mbalimbali watu wamefaidika kwa kusikia mengi makubwa, na mimi ni mmoja katika niliyefaidika juu ya yaliyosemwa. Kwa hiyo mimi binafsi langu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata taufiki ya Mungu kufika hapa, nikachuma niliyoyachuma miongoni mwa thawabu na ilmu mbalimbali zilizotolewa. Hii kwangu ni neema moja kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati kama huu tulionao, tuna wenzetu wamepunjwa, hawakupata nafasi ya kufika hapa, wakaweza kuchuma mengi ambayo sisi tumeyachuma, ikiwemo thawabu, ikiwemo na ilmu ambazo zimetolewa. Kwa ndugu zangu, mimi langu mimi ni kutoa shukurani, si kutoa waadhi, kwani hafla hii kwa muda mrefu nahitajia kuifika. Mwenyezi Mungu hajanipa taufiki, lakini kwa leo Mungu amenipa taufiki. Basi langu zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wenyeji wetu walioandaa hafla hii, wakaweza kutufikisha sisi kwa mapenzi makubwa ili tuje tuchume. Kwa hiyo machumo yote tuliyoyachuma tusingeyachuma thamani wao. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, alafu tuwashukuru wao ambao ndio sababu ya kutufanya sisi tuwe hapa, tuweze kuchukua haya tuliyoyachukua. Kwa hiyo ndugu zangu, sikusimama kwa kutoa wadhi, nimesimama kutoa shukurani. Namshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru nyote wenzangu mliohudhuria hapa. Kwa hayo machache niseme wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepewa jukumu na Ustadh Abedi hapa la kumsimamisha Ustadh Talib, lakini nafasi hii mimi nafikiri si mahala pake, lakini ni mapenzi tu aliona na mimi niweze kumsimamisha Ustadh. Sasa kwa sababu ya makamu sina, mimi nimuombe tu kwamba hii nafasi nimepewa, lakini si nafasi yangu, nikukaribishe uweze kuzungumza na Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha ar-risala Wa adda al-amana wa nasaha al-umma hatta atahu al-yaqin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Amma ba'd, maashara al-hadirin, huyu ndo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume aloeta hidaya kwa basharia amma, kwa wanadamu wote, mtume ambao kwamba Mwenyezi Mungu alomtukuza akampa sifa mbalimbali kama tumezosikia hapa khatibu karibu mwakinuka akinena wa innaka la ala khuluqin adhim, wa innaka, hakika wewe, ala khuluqin adhim, uko yula tabia kubwa, ambao ayati za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi sana. Warafa'na laka dhikrak, aya tungu mzima, na hadithi zake yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuifakhirisha, ambao na akahonena wala fakhar, ana awwalu shafi'in, mimi ndo mwanzo wa kushufaia, wa awwalu mushaffa, ndo wa mwanzo mwenye kukubaliwa shufaa, ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardhu, mimi ndo mtu wa mwanzo itakakupasuka ardhi, ana awwalu man amsiku bihilaqi aljanna, mimi nitakakushika kikuku cha peponi, ana awwalu man yadkhulu aljanna, mimi ndo wa mwanzo wa kuingia peponi. Zote hizi ni hadithi Mtume, na kila akizungumza kana wala fakhar, si fakhari, ni utukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtume kama huyu. Alikuya aya Mwenyezi Mungu anene kusifu ummati wake, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, muwe nyinyi ndio bora umma uliodhihirisha kwa watu. Ubora wenu ni nini? Ta'muruna bil ma'rufi, muamrishana mema, wa tanhauna 'anil munkar, na mkatazana na munkar. Hili ni jalsa ya elimu kama tumezoanza kusikia hapa, ni jalsa ya kuamrishana mema na kukatazana maovu kama zote tumezisikia. Jalsa ya ilmu, angalia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo aya mwanzo aloiteremka ndani ya Qur'ani ni aya gani? Iqra, soma. Kwa kuwa jana chetu Sheikh Yasin akiinuka, mashallah, si yule tunamuona amu, imekuwa mashallah, imebariki elimu yake, ameketi amu kwa kuonesha tawadhu, kisa mashallah yeo ni shekhe azungumza na amezungumza maneno makubwa, na yapokuwa si dharura mimi kwenye hafla za umumi kuzungumza, lakini imenishajiisha. Aya hii ni ya mwanzo, iqra, soma, imeondoshwa maamuli. Kusoma nini? Chochote utakachokusoma. Maamuli ndio mafaulu, na maamuli katika elimu ya bayani, elimu ya balagha, kuondosha mafaulu ni ya ule ule ni katika alfadhi za umumi, manake soma utakacho kusoma, lakini imeletwa mutaalliqi mwisho, bismi rabbika alladhi khalaq, utakacho kusoma chochote usome kwa ina la Mola wako aloumba. Kama lakini lingine, kwa kuwa ni mahala pa talabatul ilmi, amenena yeye, imetuambia kuhusu Mtume, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, ambao ni masdaru mudhaf. Na aya nyingine, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, pale imekuya kwa ismu dhahir ni'mat bifadlillahi, fadla ya Mwenyezi Mungu imetajwa. Mwenyezi Mungu ni ismu dhahir Allah. Hapa wa in ta'uddu ni'matallahi, mkizianga, umeona hutonena ukianga kwa sababu neema kwa ni mufrad. Ni'matallahi, neema za Mwenyezi Mungu. Basi hizi ndio jalsa ya maulidi, ni jalsa ya kufundishana, ambao kama amezotuambia muqaddimu alhafla, ambao mwalimu aweza kusomesha miaka 5 6 usisikie kuna majauhari siku moja akizungumza akazungumza tu kama zile ile majauhari kuzungumza ni ile ishqi ya ile Hafla namna iliyo hasa hafla ya kutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukikumbuka shakhsia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakumbuka kula matukufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo, huo ndio faida. Kitu kingine ya ule ule amenikumbusha Ustadh Muhammad Ahmad Lali ni kwamba na yeye amenisikia mimi kizungumza na mimi nimeathirika na Sheikh Saleh alipoingia Muihunu toka mwanzo kule, ataamali banati vijana za Kiislamu, watoto, lakini wamevishwa nguo za hishma ambao yo katika mii yetu, mii ya dini, mii ambao tabia hizi zimeondoka, ni wachache, ila kijana akiwa hana budi mpaka atapo madrasa, lakini wakati mwingine kijana cha kike hana nguo za hishma amezovishwa. Lakini mashallah Muihunu tukiingia baada ya kunipa fikra kama hiyo, na mimi tamali nimeona hayo hayo. Yeo katika hafla ya maulidi ya wanawake, kitu cha mwanzo pale pale wametaya kwanza tuswalini, ambao kwetu hafla za kufanya maharusi ya mtana yaweza kufanywa adhuhuri mpaka magharibi. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ni ya faradhi ya wakati. Kwa wapi? Huku sherehe harusi, huku kwa kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo, haya ndio maneno, ndio muhimu wa mahfali kama haya ambayo mambo yapatikanayo. La uridu an utila alaikum, yakfi na siha yangu kama uliwao mara nyingi uniona dhoofu, sio kusikia namna ile, lakini hali ya kimaradhi, sukari, presha, zitu hizi huwa zikisababisha wakati mwingine kama nimechelewa kuna mai muda mwingi, basi mara husikia kusimama pia pengine unishinda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naona tunafikia sehemu ya mwisho. Tumwambie mudiri wetu Sheikh Samir, huu ni wakati wako sasa wa kuweza kuvuna na si kuvuna kutoka kwako kama ulivyozoea kufika kwenye kiwanja hiki. Karibu. Karibu mudiri. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha kuweza kukutana kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya kukumbushana na kumuadhimisha, kukumbushana mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukumbushana mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye tumeletewa aje atutakashe, wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Ameletwa aje atutakashe, atufundishe kitabu na sunna. Maana atutakashe kwa kitabu na sunna. Atutakashe kitu gani? Atakashe nyoyo zetu. Kitu kikubwa sana alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuzitakasha nyoyo zetu, na ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Katika mwili kuna kipande cha nyama, kikitengemaa umetengemaa mwili wote, na kikiharibika umeharibika mwili wote. Kipande cha nyama hicho ni moyo. Kuharibika kwa mwili si kwamba labda utakuwa sasa umeoza ukafukiwe, au utakuwa mwili umeharibika huwezi tena kutembea wala kufanyaje, ila ni kwamba moyo ukiharibika, basi matendo yako yote yatakuwa ni machafu na yataharibika.
Na moyo ukiwa ni mzuri, basi matendo yako yote yatakuwa ni mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anatuambia kwamba inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa amalikum, hakika Mwenyezi Mungu hatazami sura zenu na mali zenu, lakini anatazama nyoyo zenu na matendo yenu. Nyoyo kwanza, yandhuru fi qulubikum. Huku anasema inna Allaha la yanzuru ila amwalikum, ila suwarikum wa amalikum. Ametumia ila, sio la yandhuru ila, walakin yandhuru fi qulubikum, anatazama yaliyo katika nyoyo zenu. Ndicho kichwa anachokitazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kuzitakasa nyoyo, na tunatakiwa tutakase nyoyo, mengine yote yatafata moyo. Na sheitani hakuna mahali alipofaulu sana kutuhadaa kama kutufanya tukazisahau nyoyo zetu. Nyoyo ndo sheitani mahali ambapo ametughafilisha napo. Ndo leo utakuta watu wanalingania kwenye kutengeneza dhahir, lakini sio kwenye nyoyo. Leo utaonekana kwamba umevaa kanzu ndefu kama hii ya kwangu hapa, naambia wewe ni motoni. Wewe unakuwa na motoni wewe. Kwa nini umevaa kanzu ndefu? Kwa nini isbali Mtume kakataza? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa kajatakasha nyoyo, hata hiyo isbali pia ameieleza. Man jarra thawbahu khuyalaa, yule anayeburuza nguo zake kwa kibri. Tena manjarra, jaru inafahamika eh? So kuvaa nguo ndefu. Pamoja na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine asema wama asfala alkabaini fi nnari, sio? Amesema hivyo, lakini amesemaje? Manjarra thawbahu khuyalaa. Hiyo ndio tafsiri yake. Tafsiri ya kuwa ma tahta alkabaini fi nnari ni kwamba manjarra thawbahu khuyalaa, ndio atakaye kwenda motoni. Kwa hii khuyalaa hii iko wapi? Khuyalaa iko moyoni. Kwa unaweza ukavaa nguo ndefu, lakini lile la kuvaa nguo ndefu halikutokana na kibri cha moyo, basi wewe utakuwa uko salama. Lakini unaweza ukavaa nguo fupi, lakini nguo fupi ile ikawa ni kwa kuonyesha uhodari wako, jinsi ulivyohodari sana, ukawaonyesha watu kwamba wewe ni hodari, angalia umevaa nguo fupi, lakini wale wengine wavaa marefu, wale ukawadharau. Tayari imeshatokana dharau na moyo wako, wewe ndiye utakaye kwenda motoni. Mwenzio aliye na kanzu ndefu asiende popote. Kwa sababu gani? Nyoyo. Yuhmalu almutlaqu ala almuqayyad. Hii mutlaq hii ya kwamba yoyote tu ambaye atakuwa na nguo ndefu atenda motoni, yachukuliwa juu ya ile muqayyadi kwamba ni kwa khuyalaa, lakini pia kwa sababu walaki yandhuru fi qulubikum wa amalikum, hata za manyoyo kwanza moyo, halafu ndio amali. Amali yako ufanyayo, je, moyo wako ukoje? Pamoja na kwamba amali iliyokatazwa ukiifanya tu, lakini amali pia alhukmu yaduru maala illa, ama hukumu inakwenda na illa. Ndio maana hata ndugu zetu hawa wanaosema kwamba wewe ukivaa nguo ndefu hata kama si kwa kibri ni motoni, ukiwapa hadithi ya Sayyidina Abi Bakar radhiallahu anhu, basi majawabu hayaeleweki. Huyu atakwambia huyo lakini sikaambiwa. Je, wewe umeambiwa kwamba uvai kwa kibri? Sayyidina Abi Bakar radhiallahu anhu Alipotahadhari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nguo yangu bwana nikiivaa yateremka, yalegea ikenda chini, hakuambiwa kwamba hiyo si yalegea. Ambiwa lasta mimman yafaluhu khuyalaa, wewe si katika wale wafanyao kwa kibri. Hapo tayari ni ile ile khuyalaa ndio inofanya kazi. Wewe Abubakari hufanyi kwa kibri. Hii simaanishi kwamba watu wavae nguo ndefu tu, kwamba ni sunna kuvaa nguo ndefu, simaanishi hivyo, ila namaanisha kwamba amali yoyote utakayoifanya moyo, weza vaa nguo ndefu usende motoni kwa sababu hufanyi khuyalaa. Weza vaa nguo fupi khuyalaa ukenda motoni. Mtu avaaje nguo fupi khuyalaa? Yes, kuna mapensi yale yavaliwa sasa hivi ya kuwaiga wale wa Marekani, wale wanamuziki wanaovaa majipensi marefu yale majinsi na nini. Kuna kipindi fulani hapo kulikuwa kuna mtindo wa don't touch kwa wale vijana wa miaka ile ya mwisho ya 80 na mwanzo wa 90, kulikuwa kuna suruali zinaitwa don't touch, kwa sababu Michael Jackson, mmoja katika wanamuziki wa siku hizo, alifanya show akiwa amevaa nguo fupi. Basi watu vijana wote walikuwa wavaa zile zikiitwa don't touch. Sasa tuseme wale nao pia waenda peponi kwa sababu wamevaa zile? Hawendi peponi. Kwa sababu gani? Wamevaa vile kwa kumwiga Michael Jackson. Kwa kufanya vile wale waweza kwenda motoni, sababu ndio khuyala yao ile. Alhukumu ya duru. Huu ni mfano tu nimetoa, lakini kwa ujumla nyoyo ndo zitazamwazo. Kwa wewe kama ni mpinga maulidi sana, lakini moyo wako tayari ushawadharau watu wa maulidi wote, wewe motoni. Kwa sababu ya nini? Moyo. Wewe kama wasoma maulidi kwa ajili ya kumwadhimisha mtume kidhati, huwezi kwenda motoni kwa sababu hiyo. Dini hii nitasema mengi na mvua zanyesha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Maneno mazuri hayasemwi sana. Tumetegemea maneno kutoka kwa naibu mudiri kutoka Tamta, naye amesema kiasi ambacho amesema mudiri, naye Sheikh Samiri ndio hivyo hivyo.
Lakini kwa bahati jana tuliokuwa naye kwenye Ijumaa pambaa kwenye ufunguzi, lakini ni mgonjwa. Kwa hiyo kabla ya kutoa shukurani, basi naomba kwamba kwanza nitoe hii maiki kwa Ustaz Twalibu aombewe dua kwanza, ndio niendelee kutoa shukurani. Haya. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambayo ametujalia Mwenyezi Mungu kwa watu wa Matambwe. Kwa sababu ukiangalia jukwaa lilivyo hapa, unaweza kusema kwamba hapa sio kwa Matambwe. Kwa hiyo haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuweza kutukusanyia viongozi wetu hawa ambao wametoka huko Lamu Kenya, Malindi, huko Shamsul Maarif, huko Tamta, halafu wametoka kwa gharama zao, tena kwa tabu nyingi. Maana ingelikuwa ni watu kwamba wakija kwa Matambwe labda kina Ustadh Muhammad Lali kwamba akija hapa labda atapewa kitu. Tena nasikia katika tabu ambayo amepata Ustadh Muhammad Lali, walikuwa watu 7 kwenye gari yao, lakini baada ya kukwama wakawa waje watano, wakatafuta gari. Lakini wametafuta gari ya watu watano, wamekuja Mombasa, mmoja amepata dharura ya kuuguliwa na mama yake kama tulivyosikia. Lakini Ustadh Muhammad Lali kwa mapenzi ya watu wako Matambwe, maana siwezi kusema kwa mapenzi ya mimi Shafi, ni mapenzi ya watu wako Matambwe, lakini ameamua watu wanne wamechukua gari ya watu 7 na wamejaza mafuta kwa gharama zao, wamesafiri mpaka wamekuja kwa Matambwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwani hapa tutawalipa nini? Ndio maana mimi nilikuwa na watu wako Matambwe nikiwaambia kwamba hapa Ukiona kisiwani nkwe Matambwe, kwe Mchaku nkwe Matambwe, kwe Mafifi nkwe Matambwe. Si kama wamekuja hapa ndio kwe Matambwe, wamekuja kwa Matambwe yote. Neema ikipatikana kwa Matambwe imeenea kwa Matambwe yote. Kwa hiyo hii ni neema kwa Matambwe. Nichoomba viongozi wetu ni kwamba msiangalie tulivyo, maana ukiangalia nyinyi mlivyo na watu mliowafuata ni vitu viwili tofauti. Nilikuwa nawaambia kina Ustadh Muhammad Ali kwamba kichuguu na mlima ni vitu mbalimbali. Kwa hiyo nyinyi milima na sisi hapa kama yani kijichuguu. Kwa hiyo tunachoomba kwamba yale madhaifu ambayo mmeyaona yaacheni kwa Matambwe. Tunachoomba ni kwamba basi nyinyi njoni kwa Matambwe ili tunufaike na nyinyi na msichoke. Tukiwaambia taarifa kwa Matambwe basi msichoke. Tunawaambia karibuni sana kwa Matambwe, ni kwenu wote. Sisemi ugeni wa Lamu, ugeni wa Lamu Shamsul Maarif mudiri hapa ni kwake siku nyingi. Naibu hapa Sheikh Ramadhani Maburuki alikuja mwaka juzi, tulikuwa naye hapa, lakini mwaka juzi na mwaka jana alidharurika. Lakini hata sasa alikuwa akiniambia kwamba bwana, yani gari mpaka ile saa 8 ilikuwa ina hitilafu, lakini akasema hapa alikuwa na udhuru hapa, kungelikuwa na shida wala mimi singekupigia simu. Maana angesema nini, miaka miwili sijahudhuria na mimi natamani kuhudhuria kwa Matambwe, lakini kwa mapenzi ya Allah basi amemjalia amefika kwa Matambwe. Kwa hiyo mimi ninachowaomba ni kutuombea Mungu. Mambo haya ni magumu, yanataka moyo, basi ili mtujalie kwamba basi Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kumudu. Tutakapoita kama alivyosema, basi nyinyi njoni tu. Kwa hiyo imekuja kama alivyosema Mwalimu Abdi kwamba kama imekuta mihogo hapa basi inshallah, lakini mtuunge mkono. Kwa hiyo macheche, mimi napenda kuwashukuru ni sana, ila Mungu awajalie kwamba mlivyokuja salama. Sisemi naomba dua, madua mnaomba wenyewe kwa sababu si, ila Mungu mlivyokuja salama basi Mungu awarudishe salama,